Unaitwa nani?
Kwa majina kamili mimi naitwa NTUSUVILE KANDIMBELE VILEKE VIGENDE VINDI VILOZA.
Mimi naitwa Joan Frank Damiano.
Naitwa Smith.
Smith ndo nani?
Hamna jina kama hili.
Mimi simjui.
Desturi ya baadhi ya wasanii kuficha utambulisho wa majina yao halisi na kuyaacha majina ambayo ni popular, yani majina ya kisanaa, hutumika zaidi katika kutengeneza umaarufu pamoja na kutafuta fedha za kuweza kuendesha maisha, kwa maana ya kwamba majina hayo hutumika kwenye biashara. Kwa mfano, Baba Joan ni jina la kisanaa, lakini pia Kelvin ni jina la kisanaa, lakini utambulisho wa majina yao yapo mafichoni. Hilo sio kosa, ila kosa ni pale ambapo wanajisahau mpaka majina hayo yanakuja kuwa public. Leo hii nitakushangaza kitu. Kwanza wasikilize hawa watoto.
Kwa majina naitwa Naila. Najitambulishe kwa majina naitwa Joan.
Nyie ni kina nani?
Wakina Naila.
Wakina Naila?
Mimi naitwa Naila. Mimi naitwa Joan.
Wewe?
Mimi naitwa Joan Frank Damiano.
Na wewe?
Mimi naitwa Naila Abdalla Hassan.
Na wewe?
Na mimi naitwa Joan Frank Damiano.
Mnaishi wapi?
Chamazi.
Na wewe unaitwa wapi? Unaishi wapi?
Minazini.
Nafikiri umewasikia vyema. Naila ambaye ni mtoto wa KP amesema anaitwa Naila Abdalla Hassan. Halafu Joan ambaye ni mtoto wa Baba Karobo amesema anaitwa Joan Frank Damiano. Sasa kuna interview kadhaa ambazo Baba Joan alishawahi kufanyiwa mahojiano na akatamka jina lake halisi ambalo alikuwa akilitumia kitaaluma, yani hata kwenye masuala ya taasisi jina hilo liliweza kutumika shuleni na sehemu nyingine. Akasema anaitwa NTUSUVILE KANDIMBELE VILEKE VIGENDE VINDI VILOZA, si ndivyo? Kwa ushahidi mzuri, msikilize Baba Joan alipokuwa anafanya interview ama mahojiano na Max Media, aliweza kujitambulisha kwa mara nyingine tena jina lake ambalo jina hilo aliweza kujitambulisha kipindi anafanya mahojiano na Mbengo TV. Hebu msikilize.
Unaitwa nani?
Kwa majina kamili mimi naitwa NTUSUVILE KANDIMBELE VILEKE VIGENDE VINDI VILOZA.
Sasa nataka nikwambie siri ambayo imejificha kwenye jina la Baba Joan pamoja na siri ambayo imejificha kwenye jina la Kelvin ambaye yeye alijitambulisha anaitwa Smith Julius. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Kwenye video hii nitakupatia uhalisia wa majina ya hawa wasanii wawili ambao kuna mkanganyiko kwenye baadhi ya mahojiano yao, wakidhihirisha majina halisi waitwayo, lakini kumbe nyuma ya pazia kuna majina ambayo wameyahold. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break ni kupitisha kwenye mchakato mzito wa kufahamu siri ambazo zimo ndani ya uficho wa hayo majina. Tukianza na Kelvin, Kelvin alisema anaitwa Smith Julius. Msikilize hapa.
Kabisa jina langu mimi kamili naitwa Smith Julius.
Even hata kwenye kazi zake akiwa mwandishi na director wa baadhi ya series, anasema ama jina ambalo hutumika sana ni Smith Julius, ila la kuigiza anaitwa Kelvin. Ila kuna mkanganyiko kidogo kipindi naandaa makala yake, kwa maana ya makala ya historia ya Kelvin na makala ambayo inamhusu Loveness, niliwahi wadokeza kitu nikasema hivi, hili jina ambalo Kelvin anajiita ama analitumia ni jina la kwa nalo makini sana, kwa sababu kwenye hii interview ambayo Loveness alikuwa anafanya mahojiano na Gamba TV, anastuka na kushangaa huyo Smith Julius ambaye wanamzungumzia wakimnukuu kwamba huenda ndiye mpenzi wake, anasema jina hilo halitambui wala halifahamu. Tumsikilize hapa.
Naitwa Smith.
Smith ndo nani?
Hamna jina kama hili.
Mimi simjui.
Nikakazia nikasema mpaka Loveness anasema halijui jina la Smith Julius, Maana yake Kelvin hili jina huenda sio lake, ila ametumia tu mbadala wa jina ili kuweza kutunza privacy yake. Sio jambo baya, nazungumza tena jamani, sio jambo baya kulificha jina halisi, lakini kuna mazingira inaweza ikafika ukashindwa kupata ABC kwa sababu ya kuhold jina. Wengi tunafahamu, yes, lakini sio mbaya. Sasa kama Kelvin hili jina sio lake, jina halisi ni nani? Na je, litakuja kufichuka kama jinsi ambavyo limefichuka la Baba Joan? Hawa watoto kila mmoja akajitambulisha kwa jina lake. Joan amesema anaitwa John Frank Damiano, halafu Naila amesema anaitwa Naila Abdalla Hassan. Sawa, upande wa KP hatuna shida, ila kama Baba Joan alisema anaitwa NTUSUVILE KANDIMBELE VILEKE VIGENDE VINDI Viloza, si ndio? Kwa nini leo hii Joan asiitwe Joan NTUSUVILE VILEKE VIGENDE VINDI Viloza? Au sijui kama unanielewa hapo. Kwa nini aitwe Frank Damiano? Maana yake, I mean, kwa nini Joan aitwe Frank Damiano? Maana yake Baba Joan jina lake halisi anaitwa Frank Damiano, japokuwa kwenye baadhi ya mahojiano aliweza kuficha. Sasa imetokea bahati mbaya, watoto wamekuja wakaweka hadharani names zao, mwisho wa siku tumefahamu. Kwa hiyo kuna wakati tunapohitaji kulinda privacy ya haya majina, tusithubutu kusahau kile ambacho tumekiwekea kama nguzo au mwamba ambao umehold hicho kitu. By the way, siwezi nikawalaumu na wala sio kesi, kama nilivyosema, sio kosa wala sio tabia mbaya, hapana. Lakini unapokuja kuleta, itafika wakati sasa maybe ikatokea tatizo, tukasema jamani, Frank Damiano maybe amepata ajali sehemu fulani, alafu jina lake maarufu lisiweze kutajwa kwenye concept zile, na wengi wasio wanafahamu kwamba Baba Joan anaitwa Frank Damiano, itakuwa ni ngumu sana kuweza kumtambua. Sijui kama nipata hapo. Haya majina ambayo yanatumika kuweza kumpatia mtu kuishi, umaarufu na vitu vingine, sio tatizo wala haina shida, ila tuwe makini kwenye kuhifadhi haya majina ambayo tunataka jamii isiweze kuyafahamu. Haya, mfano leo hii tusingekuwa tunamjua Joan kwa picha halisi, yani kwa sura, halafu baadaye labda ikatokea bahati mbaya akawa ameagizwa mahali akasahau eneo, kwa maana kwamba akawa amepotea, alafu akasema mimi naitwa Joan. Joan nani? Joan Frank Damiano. Tunashindwa kumjua ni nani, kumbe ni mtoto wa Baba Joan. Sio kama unaelewa hapo? Yes, yani kuna mazingira mtoto ndio anaitwa Joan Frank Damiano, ni vizuri, lakini baba alificha, leo imefichuka. Kwa hiyo tunafurahi kujua jina la Baba Joan anaitwa Frank Damiano, na hata kwenye makala pia kule nilisema anaitwa NTUSUVILE. Kwa hiyo huku sasa tumeshapata jina halisi. Nipatie maoni yako juu ya hili. Unadhani kwa nini wasanii wengi hupenda kuficha majina yao halisi na kuacha majina ambayo yanawapatia kula chakula inakuwa wazi? Je, ni vibaya au ni vizuri? Binafsi najua huwa yanalinda usalama. Kwa mfano nikupatie kodi ya muhimu kwenye maisha. I mean, mtu anapotaka kwenda kukoroga, mganga anamwambia kaniletee jina halisi, kipande cha nguo labda au picha yake. Sio kama umenielewa eh? Kwa hiyo kuna wakati kama hujaweza kujikabidhi kwenye fungamano kati yako wewe na Mungu uliye naye aweze kukulinda kwenye maisha yako, inafikaga situation unajikuta unaingia kwenye balaa zito kwa sababu ya jina lako limeshafahamika na hakuna ulinzi ndani yake. Nadhani mpaka hapo nimekupatia kitu cha msingi sana. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuprotect majina tulionayo. Kama utaruhusu yawekwe wazi, basi yawekwe wazi. Kwa hiyo kuna wasaa majina yetu ambayo tunayatumia tujaribu kuyatengenezea mwanya, hata kujulikana kidogo sio mbaya, inaweza kukusaidia kwenye ABCD. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Drop maoni yako ili uweze kuniambia unafikiri wasanii kuweza kuyaficha majina yao kunakuwa kuna athari au hakuna athari. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond if possible. Ciao.